Starlink ni nini na kwa nini tunaambiwa Starlink ni internet? Katika kipindi cha leo cha Science Tech Perfect Side tutaangalia maana ya Starlink ambayo mwanzilishi wake ni bilionea Elon Musk. Starlink kwanza siyo internet. Starlink ni huduma ya kimtandao inayotolewa na kampuni ya SpaceX. Mfano, hapa Tanzania huduma ya internet inayotolewa na kampuni ya mawasiliano TTCL tunasema ni Fiber Home. Sasa, kwa nini huduma ya kimtandao inayotolewa na kampuni ya SpaceX imeitwa Starlink? Hii ni kwa sababu huduma hii inategemea satellite kwa ajili ya kutoa huduma ya internet. Kwani neno internet ni nini? Neno internet limetokana na neno network, hasa kwa lugha ya kiteknolojia. Sasa, utajuaje uhusiano wa neno network na neno internet? Ili tuweze kuelewa maneno haya, kwanza tuangalie mazingira ya kawaida. Yaani katika maisha tunayoishi, neno network linamaanisha mtandao kwa lugha ya Kiswahili. Neno hili linatumika kuunganisha watu au vitu katika kikundi kimoja na kuweza kubadilishana mawazo au kuongea na kuelewana. Mfano, kabla ya Tanganyika na Zanzibar kuungana, watu wa jamii ya Zanzibar walikuwa na utamaduni wao. Hata watu wa jamii ya Kitanganyika pia na wenyewe walikuwa na utamaduni wao. Tukirejea na utamaduni wa watu wa Zanzibar pamoja na watu wa Tanganyika, hii inamaanisha hivi: watu wa jamii ya Zanzibar walikuwa na utamaduni wao wa maongezi hata mavazi. Hivyo, utamaduni wa watu wa jamii ya Zanzibar unaweza kufananishwa na neno network au mtandao. Yaani, watu wa jamii ya Zanzibar walikuwa na utamaduni wao ambao ni kama mtandao au network yao wenyewe ya maongezi na hata ya uvaaji. Hivyo hivyo kwa watu wa jamii ya Kitanganyika, nao walikuwa na network yao au utamaduni wao ambao tutaufananisha na neno network au mtandao. Sasa, baada ya Tanganyika kuungana na Zanzibar, ikasababisha sisi wote tuweze kubadilishana tamaduni na kuishi kwa upendo na umoja. Hivyo, kitendo cha sisi kuungana na kuwa na utamaduni mmoja na kuishi kwa kushirikiana, hapo ndo tunasema kuwa tumekuwa na network moja au mtandao mmoja. Nadhani umeanza kupata picha ya neno network, kuwa network au mtandao ni neno linalounganisha vitu viwili na kuwa kitu kimoja, ili vitu hivyo viweze kubadilishana taarifa. Hivyo, turejee sasa kwenye lugha ya kiteknolojia. Neno network kwenye lugha ya kiteknolojia linamaanisha vifaa vya kimtandao ambavyo vinaunganishwa kuwa katika kikundi kimoja. Mfano wa kifaa kimoja ni simu. Tukichukua mtu aliye mkoa wa Dar es Salaam ili aweze kumpigia simu mtu aliyekuwa mkoa wa Mwanza, basi ni lazima simu zao ziwe zimeunganishwa kwenye njia moja, na kitendo hiki kinaitwa network au mtandao. Lakini simu zinasaidiwa kuwepo kwenye mtandao au kuunganishwa na mtandao na vifaa vinavyojulikana kama minara ya simu. Minara ya simu au mitandao ya simu yenyewe ndio inaunganisha simu moja na nyingine. Mfano, simu zote za Tanzania zimeunganishwa na minara ili kupata mtandao. Ndio maana ukiwa mbali na mnara wa simu, alama za mtandao kwenye simu yako zinashuka, na zikizima kabisa simu yako inakuwa haipatikani. Lakini kabla ya kuwepo minara ya simu, simu za zamani zilikuwa zinaunganishwa kwa waya ili ziweze kuwepo kwenye mtandao, na kampuni ambayo ilikuwa inafanya hivyo ilikuwa ni kampuni ya TTCL. Kuwa simu zote za TTCL zilikuwa zinaunganishwa na waya ili kuwa kwenye network. Hivyo, kazi kuu ya minara ya simu ni kuunganisha simu zote ziwe kwenye network moja bila kuhusisha waya. Mfano, kama tusingekuwa na minara ya simu, ingelazimu simu zote zinazotumiwa na wananchi ziweze kuunganishwa waya ili ziweze kuwa kwenye network. Mfano, kama kampuni ya TTCL ilivyokuwa inafanya kipindi cha nyuma. Nadhani sasa umepata maana ya neno network katika lugha ya kiteknolojia, kuwa network inatumika kuunganisha vifaa vyote vya kimawasiliano kuwa katika njia moja. Mfano simu, unapotuma ujumbe kutoka kwenye simu yako na kwenda kwa mtu mwingine, huo ujumbe huo unaenda kwanza kwenye mnara, alafu mnara unatuma ujumbe huo kwenye simu ya mtu uliyemlenga, na simu hiyo lazima iwepo kwenye network moja na simu yako. Hivyo, kwa kuwa kila nchi na utaratibu wake wa kimawasiliano na ulinzi wa kimtandao, inahitaji kila nchi kuwa na utambulisho wake katika network. Mfano, Tanzania network yetu inatambulika kwa namba alama ya kujumlisha 255. Ukienda Kenya network yao inatambulika kwa alama ya kujumlisha 254. Pia hata Marekani network yao inatambulika kwa alama ya kujumlisha 1. Na je, unataka kufahamu jinsi minara ya simu pia hata laini za simu zinavyofanya kazi? Usijali, hilo ni somo jingine kabisa. Kwa sasa fahamu network kwanza. Kwa hivyo, kama umeshaelewa neno network linavyofanya kazi, tuangalie sasa neno internet. Kwa kuwa kila nchi na network yake, mfano Tanzania network yetu ni alama ya kujumlisha 255. Hivyo, ukitaka ujiunganishe na network ya Marekani inayojulikana kwa namba alama kujumlisha 1, basi itahitajika uwe kwenye internet. Kwa hiyo sasa neno internet linamaanisha interconnection, yaani linatumika kuunganisha network mbili na zaidi za nchi tofauti tofauti. Sasa kwa nini tutumie internet? Ipo hivi, tukichukulia mfano wa kampuni za Facebook zilizopo nchini Marekani. Unavyoposti picha Facebook, picha hii inatoka kwenye simu, itaenda kwenye network ya mnara wa simu. Alafu internet itaunganisha network yako iliyopo Tanzania na network iliyopo nchini Marekani. Kisha picha yako itasafiri moja kwa moja kutoka hapa Tanzania mpaka Marekani na kuhifadhiwa katika kampuni ya Facebook. Na kitendo hiki kinafanyika haraka hata kabla ya sekunde moja. Na network hizi zinaunganishwa kupitia waya za baharini zinazojulikana kama optical fiber ambazo ni submarine cable. Kwa hiyo internet ndio inayotumika kuunganisha network zote duniani na kurahisisha sisi watumiaji tuweze kuwasiliana au kupata taarifa za duniani kote. Lakini kwa nini ukitaka kuingia kwenye internet unawasha data kwenye simu yako? Neno data linasimama badala ya maneno kama muziki, picha, hata video. Kwa hiyo ukisikia mtu anawasha data, maana yake kwamba unawasha data kutazama picha au kuangalia video. Ndio maana umeweza kuwasha data ili kutazama video nzuri kama hii, kwa sababu YouTube ipo Marekani na wewe umewasha data ili uweze kuingia kwenye internet na kuweza kutazama data zilizopo YouTube ambazo ni video. Hivyo waya za baharini zikikatika zinasababisha sisi tusiwepo kwenye internet, lakini tutakuwepo kwenye network yetu ya nchini. Hapo ndipo utagundua kuwa ukipiga simu inaita, lakini ukiwasha data na kuingia YouTube huwa inagoma kwa sababu hakuna internet. Ukitaka kuelewa vizuri somo hili la internet na network, basi kuna kialama kitatokea mkono wako wa kulia. Endapo kikigusa kitakupeleka kwenye video yetu ya nyuma ambayo imeeleza vizuri kuhusiana na internet pamoja na network. Kisha utarudi kumalizia nini maana ya Starlink kwenye video hii. Haya, bonyeza sasa kama haujaelewa nini maana ya network na internet kwenye hicho kialama kilichotokea hapo mkono wako wa kulia. Haya, tuendelee na somo letu la Starlink. Kwanza, Starlink siyo internet. Starlink ni huduma ya kimtandao inayotolewa na kampuni ya SpaceX. Kinachofanyika ni kwamba huduma hii inahusisha satellite pamoja na kifaa cha dish. Kwa hiyo, lengo la kampuni ya SpaceX ni kuvunja mfumo wa zamani ambao kwa sasa tunautumia, ambao ni wa fiber au waya za internet za baharini. Kinachofanyika ni kwamba ukiwa na kifaa hiki cha Starlink, internet yake inaunganishwa kupitia satellite, wakati mfumo uliopo sasa internet yake inaunganishwa kupitia nyaya za baharini ambazo ni fiber optical cable. Hivyo, badala ya kutumia waya, Starlink yenyewe inatumia satellite. Yaani kipindi unapotuma picha yako kwenda Facebook, picha yako inatoka kwenye simu, alafu inaenda kwenye kifaa hiki cha dish, kisha kifaa hiki cha dish kinatuma picha yako kwenye satellite, alafu satellite inatuma picha hii Marekani, ambapo kampuni ya Facebook iliyopo. Lengo la kampuni ya SpaceX ni kuhakikisha upatikanaji wa mtandao kila sehemu bila hitaji la ufungaji wa minara ya simu au fiber. Nadhani umepata elimu nzuri kuhusu Starlink na SpaceX. Sasa kuhusu kifaa hiki kinavyofanya kazi na jinsi kinavyotuma taarifa kwenye satellite, hili ni somo jingine kabisa. Cha msingi, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuweze kukutana kwenye kipindi kijacho ambacho tutaangalia jinsi Starlink inavyoweza kufanya kazi. Mimi ni injinia wako GEOA na hii ni Perfect Side. Perfect Side, Innovation for the future.